Anasema namseduce.
Joy.
Aha.
Huyu si ni mwanaume mzima?
Simama hapa, aha.
Huyu si ati ni mtu ana senses.
Yeah.
Huyu mtu ukimwambia ati ua mtu anaua. Aezi, si ndio? So huyu mtu mimi nimekuambia amekuwa akini pressure juu ananisomesha mtoto.
Ulifanya vibaya kukubali. You need to go. You also need to go.
Babe, babe.
Sasa hakuna discussion, hakuna tafadhali.
Actually hizo vitu zenye sistangu
Uh-uh.
Waende.
anasema ni zake.
Ah ah.
Dada
No, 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 no.
Hizo vitu zenye sistangu anasema ni zake.
yako amekuwa
Zote tulikuwa tugawane ili kwa mali ya mamangu. My mother was rich.
Listen, baby. Joy, Joy, don't express this.
So mi hata hizo pesa zote anasema ati nyumba ni yake, nyumba ni yake, nyumba ni yake, nyumba ni yake, nyumba ni yake what?
Nyamaza. Mama hapa.
It's my mother's money.
Okay.
It's my mother's money.
Unakuja
It's my mother's money and it will
No. Joy, Joy, Joy.
hata wewe.
continue to be my mother's money.
Joy, Joy.
Hakuna.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live, live kwa ground. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. And of course, niko na familia ya Mr.
Jimmy, my name.
Mr. Jimmy na mke wake Susan. And of course, they have been together for more than 10 years. Na mko na mtoto mmoja pamoja ambaye anaitwa Teddy. Si ni kweli?
Kweli.
And of course, you are saying you have been accommodating your sister ambaye anaitwa Joy, and you have been living with her for the last 2 years. Na umekuwa ukimsomesha, anafanya course ya beauty and hairdressing, na amekuja hadi na mtoto wake ambaye anaitwa Blessing, na unawashughulikia wote pamoja, kweli?
Yes, ndio.
And according to you, the reason why wewe ulikuja kuishi na dadako ni kwa sababu marriage yako iliisha, ukarudi kuishi na mzazi wako mama ambaye naye alikuwa mgonjwa, so akaaga dunia, na ndio maana ukaenda kuishi na dadako, si ni kweli?
Ni kweli.
So unaweza ukasema your sister has really come through for you.
Yes.
And today we are here because you have disappointed your sister
Yes.
by being in a compromising situation na mume wake. Umekuwa ukikuwa na mahusiano na mume wake to an extent that now you are 2 months pregnant. True?
True.
And you told your sister that, and that's why you're here today.
Yeah, that is why I'm here today.
Naye Mr. Jimmy anasema yeye hata hakukuwa anajua kuna mtu ako pregnant kwa hiyo nyumba.
Mimi hata sina habari. Sina.
Kwa sababu wewe haukumueleza.
Sikumwambia 'cause nilikuwa najua atakuwa dramatic.
Okay.
So first niliambia sister yangu.
Okay. Naye Mr. Jimmy, wewe una claim this lady, you respect her so much and you are only in a relationship na mke wako.
Of course, yes.
Anakusatisfy.
Yeah.
Okay.
Yes, I'm in relationship with my wife. Na huyu ndio natambua. Hii mambo nyingine inatokea kando, mi sielewi mimi.
Okay. Okay. So sasa tuko na simu hapa ambayo wewe mzee umetuletea shida hadi hatujapitia.
Lakini sasa uko na uhakika gani ni mimi?
Ati tuko na uhakika gani ni wewe?
Mna uhakika gani ni mimi? DNA test pia iangaliwe juu pia mara mingi tumekuwa tukisolve kesi za huyu msichana shuleni na vijana. Hata dada yake anajua.
Okay.
Ni ukweli, my wife?
Hakuna DNA iko hapo.
Ah, ni ngoja.
The chats are there and they are real.
Ni ukweli, my wife, tumekuwa tukienda shuleni mara ngapi juu ya dada yako?
Hapana, hapana. Ah ah, hakuna DNA iko hapo.
Tumekuwa tukienda shuleni mara ngapi?
Kama chats ziko hapo, wacha chats ziseme.
Yeah.
Wacha chats ziseme.
Yeah. Na kwa nini yeye anaogopa?
Yeah, ndo tujue ako innocent, ndo tujue ako innocent.
Anasema ati hizo messages hauwezi ukazipata kwa simu yake. Kwa nini haziwezi zikapatwa kwa simu yako?
Hapana, ngoja. Tumeenda mara ngapi shuleni kwa kina huyu kusolve kesi za vijana? Uliza bibi yangu, muulize, ndio huyu hapa.
Mambo yako mi nimechoka.
Tumeenda hapana, tuwezi achana hivi.
Ni chats saa hii mi ninangoja ndio ziamue, kwa sababu wote they have to go.
Yeah. Okay.
Baby, I'm your husband, don't forget that.
Wote lazima waende. Wote lazima waende, hapana, wote lazima waende.
But sisi mi niko na makosa. Mi sina makosa hapa. Makosa ni huu bwanako. Si mimi.
Lakini
Uko na makosa. Wakati uliona anakukujia, wakati uliona anakuja, wakati
Sina makosa.
ona baby, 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 ngoja, wait,
uliona anakuja,
Sina makosa.
wait, wait, wait.
wakati uliona anakuja, eh?
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Utaenda.
Sawa, ona, ona, sawa sawa, sikia, sikia,
Utaenda. You have to go.
Sina makosa, hakuna makosa.
ah, sawa sawa. Baby, sikia baby, baby sikia, baby sikia, baby, baby, baby sikia, sikia.
Utaenda. Utaenda. Tell you utaenda.
Ni sawa, nimekosa.
Hapana, hapana.
Nimekosa, nimekosa, nimekosa.
Both of you.
It's okay, nimekosa, nimekosa.
Mtaenda. Hamwezi cheat under my house.
It's okay. Ah ah.
Eh?
Let me tell you, nimekosa, nimekosa, let me tell you, let me tell you.
Under my roof. Tuko hapo, hapana. You
Sawa.
Haya, tuketi, tuketi mzee.
have to go, both of you. Nataka chats zikuje. Wote waende.
Okay. Sawa, tuketi.
Wote wataenda.
Joy, I want you to open this phone. Tuketi mama.
Yes.
Open this phone. Open this phone so that we can do this. Ndo your sister ajue what has been going on under her roof. Okay? Just open. Umefungua? Acha, umesave aje mzee? Niweke namba yake. Tuweke namba ya mzee wako. Okay, Baba Teddy. Sawa. Huwa mna chat wapi na Baba Teddy?
WhatsApp.
WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi? Okay. We are going to search for Baba Teddy here. Tumempata. Aya, mzee. Before nianze kusoma, I just want you and your wife to collaborate here. Hiyo ni namba ya mzee wako na hiyo ni profile yake.
Yeah, ni namba yake, ni namba yake.
Okay, so anything we are going to read here ni messages between mzee wako na dadako, okay?
It is so painful. Yes, yeah.
Yes. Aya.
Yeah.
And as you can see, kuna messages mingi huku. Naona hadi tu love emojis to red.
Ah ah.
Yes.
Usisome.
Ni confusion ya jina. Ni mimi kweli?
Ni wewe.
Uko sure hiyo ni jina langu? Angalia namba vizuri.
Ni wewe, profile ni
Hiyo namba yangu inaisha na
It
wewe namba.
4.
is so painful.
It's not, that's my number.
Nimekuvumilia muda inatoshanaje? Then you cheat on me with my own sister.
Baby, but let me tell you, my wife is
We nawe, huyu mtu nimemchukua akiwa maskini huyu. Nikakaa na yeye nikamsomesha.
Sorry.
So painful.
I'm going to read for to you what he has been telling her. Huyu mzee wako ana text msichana anamwambia hi bae. Kwa nini unamwambia hi bae? Msichana anakutext hapa anakuambia hey love. Unamtext unamuuliza how are you doing mine? Msichana anajibu anasema as usual. Unamtext unasema I'm missing to spend time with you.
Hiyo nilituma wrong. You see? Ah, baby moja. Sawa sawa sawa. Nimekubali. Nilifanya lakini mara moja.
Kaa
Ngoja.
Yeah.
hapo, kaa hapo. Hata sijamaliza kusoma, lazima nisome. Lazima tusome. Unamtext unamwambia I'm missing to spend time with you. Msichana anajibu I miss too babe. Hata unaweza rudi home kama huko busy job, Mama Teddy hako.
Why have you been doing this?
No, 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 no.
Why have you been doing this to me?
No, baby, I'm not doing.
And I told you very well.
Joy, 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 Joy. Joy, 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 you are the one who's causing this disaster here.
Mom.
Now you are the one.
You have to go. No, you have to go.
Si mimi, si mimi. Si mimi, hiyo shida ni ya huyu. Huyu ndo anafaa
You both, you have to go.
Tuketi mom.
Yes.
Let's sit down. Let's sit down. Let's sit down mzee. Fungua simu. Fungua simu. I understand how you are feeling and I am very sorry. Fungua simu mbio mbio tafadhali. Aya, wewe una text mzee unamwambia I miss you too babe. Unaweza rudi home kama huko busy job, Mama Teddy hako. Mzee ana text anasema uko sure Mama Teddy hako, uko home love? Unamjibu unasema you know I can't risk wewe kuja na uniletee chipo. Mzee ana text anasema be coming isn't an issue, hata hivyo leo kumeboeka, hakuna wera, I can come over. Unamtext unamwambia okay, harakisha cause I'm ready for anything ukikam. Mzee anakutext anakuambia okay, but call Mama Teddy you confirm first, tusilete blunder please, unajua na kupenda. Unamtext unamwambia I know na kupenda pia, acha ni mcall sawa, just give me a minute I will be back.
So mna conspire ku make sure mama hayuko nyumbani ndo arudi mfanye mambo yenyu, kweli?
Ni huyu ndo alikuwa ananifanya nifanye hizo maneno zote.
Joy, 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 be serious, be true. Don't lie.
Why all this?
No, your sister.
Why all this?
Ask your sister. All the time.
Mbona na wewe ukakubali? Na unajua he is my husband.
Juu alikuwa anani pressure. Alikuwa anasema hata nisomeshea mtoto wangu.
Anakupressure aje? Today you are going to go out with your kid, muende mkakae mwenye mtaka, we nawe hata mali hapa tunaishi hii nyumba ni mi, hii ni mali yangu.
But listen, listen. No, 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 no. Hapana, hapana, hapa. It's okay, baby.
Unakaa kwa mali yangu, utatoka utaenda.
Baby, don't express this. Don't express this. My wife, you are my wife.
Unakaa actually utatoka utaenda. No, I'm not your wife.
You are my wife.
I'm not your wife.
You are my wife. You are my wife.
I'm not your wife.
You are my wife. Let me tell you.
I'm not, and I cannot continue to be your wife.
Let me tell you. Let me tell you.
I cannot continue to hata divorce tutaenda.
Let me tell you. Let me tell you. Listen, listen to me. It's okay. Listen, listen to me.
Tutafanya.
Listen. Your sister has been seducing me in home here.
Divorce tutaenda. Divorce tutaenda.
Yeah.
Na wewe anza kupack vitu zako.
Skia, skia, skia. Let me tell you. Let me tell you.
Pack your things.
Don't beat him.
Pack your things.
Don't beat her.
Hata wewe pack your things.
Usimupige. Hapana. No, no. Baby.
Mtatoka.
Baby, nimekubali makosa.
Muende mkakomboe nyumba yako mkakae huko.
Nielewe, nielewe. Nielewe, ni kuna makosa.
Pack your things, hata wewe pack.
Lakini listen, listen.
Go.
Sister yako amekuwa akiniseduce hapa nyumbani.
I don't need to be staying with a snake.
Dada yako hata tukishinda na yeye hapa anavaa vibaya.
Siwezi kaa na nyoka kwa nyumba.
Ndafanya nini sasa mimi?
Siwezi kaa na nyoka kwa nyumba.
Dada yako anavaa vibaya, ndafanya nini?
Sasa hata mi basi
Ngoja.
What?
hata mi ndaenda huko, I
Ngoja hebu.
Ngoja, ngoja.
can also go and get a boyfriend.
Dada yako amekuwa akivaa vibaya hapa kwa nyumba, ukituacha nyumbani, ndafanya nini? Ananiletea chai akiwa amevaa vibaya.
Sawa, ulienda ukamchukua ukalala na ye mkapata mimba, then wacha na mimi basi niende, I also get a boyfriend for myself.
Sikumchukua. Alinivuruta kwa rumu yake, singe nilijipata baby, nilijipata. No, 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 nilijipata tu, si makosa yangu.
Wacha niende hata mimi nipate wangu kule, tukae kule tufanye mambo yetu.
Ni shetani, ni shetani, ni shetani, ni shetani, ni shetani, ni shetani.
Tokeni kwa nyumba, mtaenda upak uende, upak uende, tutakutana kotini for a divorce.
Ona. Wifey, you are my wife. If over 10 years, you cannot say that.
No, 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 no.
This is over 10 years I have been living with you and I'm your husband.
Hata ikuwe 20, hata ikuwe 30, nimekuvumilia vitu mingi, drama, nimekuvumilia.
Understand me, your sister has a problem. Ngoja, tumeenda mara ngapi shuleni?
Peleka umaskini huko na wewe peleka umaskini kwenye utapeleka.
Ngoja, hapana, ngoja baby, baby, hapana baby.
No.
Haya, hebu kidogo nielewe kitu. Hebu kidogo nielewe kitu. Mzee, unasema huyu msichana ndiye amekuwa akikuseduce anavaa vibaya kwa nyumba.
Tukibaki nyumbani na msichana anavaa vibaya, akiniletea chai amevaa vibaya, lunch
Okay.
So hili mambo ilianza kitambo, so ilianza kitambo, unaona?
anapika jikoni amevaa vibaya. Sasa mimi ndafanya nini kweli shwali? Najipata amenivuruta kwa rumu yake, ndafanya nini sasa?
So wakati mi natoka kwa nyumba yangu naenda nikikazana huko na
Mimi najipata tu. Si
Kuja hapo.
mabills huko na nini kila kitu huko,
hapana, hapana.
Kuja side nyingine.
wanabaki kwa nyumba akimvalia vibaya, huyu naye anashindwa ati anajiombesha ruhusa huko kazini, arudi akuje kukaa pamoja. I tell you leo wataenda. Nyumba ni yangu, the property is mine, premises are mine.
Hapana, lakini baby, your sister, your sister, your sister
Wataenda leo, waende, I don't care, waende.
So niulize, we unasema huyu ndiye amekuwa akikuvuruta kwa nyumba yake. Fungua hii simu tafadhali.
huyu anavaa vibaya
Anakuvuruta hadi kwa room yake.
hadi saa zingine ananishika kwa rumu yake najipata. Sio,
Unajipata. Niende anakuvuruta hivi, we hauna choice.
unajua sasa mtu anavaa vibaya sasa
Sasa mimi namvuruta
Hata hakuna
kuku
aje?
explanation wanafaa, ni waende.
Namvuruta nini?
Hakuna explanation wanafaa hata kufanya, waende.
Baby, you are my wife.
And
You are my wife.
Listen to me,
This is your
tumepata
listen to me first.
sister.
evidence,
Ngoja tusikie.
This is your sister.
tumepata evidence iko hapa, tumeona chats,
Listen my side. Listen, please, I beg.
Hebu tusikie side yenye yeye anasema.
Joy, Joy, Joy,
Sema.
I beg. Huyu anasema namseduce.
Joy, Joy, Joy.
Huyu si ni mwanaume mzima?
Simama hapa
Huyu si ati ni mtu ana senses.
Yeah.
Huyu mtu ukimwambia ati ua mtu anaua. Haezi, si ndio? So huyu mtu mimi nimekuambia amekuwa akini pressure juu ananisomesha mtoto.
Ulifanya vibaya kukubali. You need to go, you also need to go.
Baby,
Sasa hakuna discussion, hakuna tafadhali,
Actually hizo vitu zenye
uh-uh.
utaenda, waende.
sistangu anasema ni zake.
Ah ah, no, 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 no,
Dada yako amekuwa
Hizo vitu zenye sistangu anasema ni zake. Zote tulikuwa tugawane ili kwa mali ya mamangu. My mother was rich.
listen baby. Joy, Joy, don't express this.
So mi hata hizo pesa zote anasema ati nyumba ni yake, nyumba ni yake, nyumba ni yake, nyumba ni yake, nyumba ni yake what?
Nyamaza. Mama hapa.
It's my mother's money.
Okay.
It's my mother's money.
we unakuja
It's my mother's money and it will
No. Joy, Joy, Joy.
hata wewe
continue to be my mother's money.
Joy, Joy.
Hakuna siku utakuja kutu ulininyang'anya vitu.
Joy, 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 Joy.
Wachana nao. Waache mama.
You are expressing this thing
Waache mama. Kaa hapa. I want
Leave me
too bad.
you to sit
Baby.
alone.
nasikia vibaya,
down here. Ni sawa.
You don't even call my name.
Sit here. Sit there.
Joy,
There.
Don't even dare.
Joy, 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 Joy,
Relax.
Don't dare touch me. Touch your wife.
Joy. Baby, Joy.
Kaa hapa, achana nao. Achana nao. Mzee, nataka uchukue kiti na uweke pale, ukae tu na usiongee.
I need to explain myself.
Okay? Okay.
Hizo vitu zote zenye anasema ni zake huyu. Anasema ni zake. My mother aliacha vitu zingine, pesa zilikuwa kwa bank alikuwa amesave.
Songesha.
ndo unakuja ndo unakuja na hiyo ushetani,
Zote zilikuwa kwa bank alikuwa amesave. Zile zingine brother zake na sister zake walitunyang'anya, lakini mamangu alikuwa ameacha pesa kwa bank na hizo pesa zote yeye alikuwa anazifikia.
ndo maana unakuja hapa kuchukua bwanangu, ndo maana unakuja kuchukua bwanangu.
Ndio maana unakuja kuchukua kuharibu familia yangu.
Hizo vitu zote zenye amefikia. Hiyo nyumba umejenga, hiyo nyumba yenye
Lakini my wife, your sister is
Okay, let me go to
umejenga huko,
seducing me.
my ex.
It's okay.
It's okay.
No, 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 no.
umejenga na pesa za mamangu.
I'm your husband.
Let me go to my ex.
Over 10
Kaa hapa. Kaa
Yes,
years I
hapa.
let me go to my ex.
have married you. Over 10 years I have married you.
Kaa.
Labda ningeolewa na ex wangu mwenye ulinitoa kwake, hata ningekuwa hata na maisha poa.
Labda hata huyo ex wako mnaendanga na yeye.
Keti hapa mama.
Ningekuwa hata na life fiti kuliko hii ya shida hapa.
Keti hapa. Kaa hapo, achana nao. Sasa niulize, kwa sababu vitu ambazo sister yako ako nazo mnafaa kugawana, unataka kugawiwa share yako utoke?
Anigawie mi, I will go. Nitaenda na mtoto wangu.
Nyamaza.
Nitaenda na mtoto wangu cause mamangu aliacha millions of money kwa hiyo bank. Na mimi sijai kama sikunisomesha mimi pesa za my needs, my personal needs, nimekuwa nikijitafutia na hizo nini na hizo zenye naenda hizo practicals,
So your sister took over everything that your mother left.
everything. So mimi nilikuwa humble juu amechukua mtoto wangu akanisomeshea, then naona amenieka kwake. But hiyo nyumba aki, I swear with my late mother, hata mamangu angekuwa hapa, hizo pesa alikuwa gawanye, though pesa zingine zilienda kwa hospitali, but pesa ilibaki hapo.
Okay.
Akinigawia pesa mimi naenda. I'll buy my own house and start life. Si yeye peke yake anaweza nisaidia.
Okay.
Yes.
Chukua hiyo kiti weka hapo. I want you to sit here like that. Karibu na huyo mzee ambaye mumekuwa na mahusiano na yeye. Okay? Mom, according to this phone, fungua hii simu because wewe unataka kuact kama victim but mnaambiana mnapendana, unaelewa?
Lakini ngoja nieleze kidogo.
But mimi sikusema hizo vitu zote nikitaka. 'Cause mimi hata niangalie.
Joy.
Why didn't you guys sit? Ngoja hebu.
Don't touch me. Don't even dare call my name, stupid.
Si mnaitananga? Sasa ndio unaona sasa hana maana. Si mnaitananga? Si mnashindanga kufurahiana?
Wait.
Sasa ndio unamwambia msishikane, msiitane, mnaitananga. Hata nawapea ruhusa, hata nawapea ruhusa muende mkakae kwenye mtakata mkaoane.
Sasa unakuwa mkali kwa nani? Ona.
Sasa ngoja niulize tu kwanza because wewe Joy unasema hapa oh sijui nini nini. Hizi conversations una collaborate everything. Hakuna penye nimeona ukiresist. Huyu mzee hapa akikutext akikwambia ati "Bae, I hope when you are with me you enjoy the good times." Unamtext unamwambia "It was really nice, thanks." Alafu unaweka ma emojis za love. Mzee ana text anasema "I'm missing vile wewe unihandle walai." Unamtext unasema "I already miss venye nilikuride jana, hiyo stingo, hope ulipenda." Mzee ana text anasema "Yes, it was nice, hadi nikiwa kwa bedroom na Mama Teddy I was thinking how I can come and spend my night with you. Love emoji at the end." Una text unasema "Usijali, will continue creating more time na to have fun as possible." Those are conversations between you and this man, na mnaongea na mnaongea vibaya kuhusu Mama Teddy and you are collaborating. So hapa you cannot say you are a victim, okay?
Ni fault yake.
We, mimi wacha nikubali.
Ni fault yake.
Nimefanya hii kitu mara moja ama mbili peke yake. Na si hivi karibuni. Hii mimba ya miezi 2 sijui imetoka wapi.
So umekubali mumefanya.
Mara moja nilifanya, lakini ni kuniseduce na niseduce.
Acha kudanganya. Mara moja mara moja nini?
Joy, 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 Joy. Si unaniseducingi, sio unakujanga unavaa vibaya ukiniletea lunch.
Mara moja nini?
Pale ngoja, pale kwa room si umesahau, umesahau.
Mimi navaanga vibaya nini? Navaanga vibaya nini? Nimesema wewe si mtoto.
Si juzi ulikuwa umevaa baika ukiniletea chai.
Wewe si mtoto.
Mama Teddy venye alitoka, si ulikuwa umevaa baika ukiniletea chai?
Wewe si mtoto. Na sasa
Venye nilienda kitchen, si ulinivuruta kwa room yako?
mimi nikakuvuruta.
Ngoja, si ulinivuruta?
Mimi sikuvuruta huyu msee. Huyu msee alinitaka yeye mwenyewe.
Kaa nao waongee kidogo.
And then I had to do it because of my kid.
Joy, si wewe unaniseducingi, si wewe you do a lot of things kwa hii nyumba yenye mimi sikufuatiliagi, ni kweli?
Ona. Unajua hata hizi mambo zote sijui ni za nini.
Ule chali ile siku ule chali ulikuwa nilikupata naye barabarani, mlikuwa mnaambiana nini?
So how does it concern you?
Hii mimba ni ya nani?
So sifai kuwa na marafiki.
Ngoja, hii mimba ni ya nani?
Sifai kuwa na marafiki huko nje.
Hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani?
Ni yako.
Uko sure ni yangu?
Ni yako.
Tufanye DNA test. Unajua usinikosanishe na dada yako.
Tufanye.
Nimekaa na dada yako over 10 years.
Tufanye hiyo DNA. Uko hata na hizo pesa za kufanya DNA ama mnatumia pesa za mamangu?
Ngoja. Niko nazo, niko nazo. Tunasaidiana kulipa school fees yako, usisahau.
Mnatumia pesa za mamangu.
Tumekuweka maisha mzuri hapa nyumbani, unakula, unakunywa, si ndio?
Najua. Hizo ni pesa za mamangu. It's my mother's money. And hadi mamangu angekuwa uhai hapa, singekuwa na wao.
Ziliandikwa kwa jina ya nani?
Mimi singekuwa na kana wao cause mamangu alikuwa sisi tumezaliwa na dadangu tukiwa wawili.
Okay. Okay.
Na mamangu venye babangu alituacha sijui hata penye alienda. Mamangu ameishi kutulia Kutulea akituonyesha hizi vitu tunafaa kushare. Sistangu alichukua vitu akajiekea, mimi hata sikujua pesa yenye ilikuwa kwa bank.
And if you are real, if you are real, mbona if you are real, unakuja unachukua bwanangu.
Simama hapa.
Wewe ni sistangu mdogo. I trusted you. Na kabla madhe akufe, nikamwambia vizuri, nitakuchunga. Mbona ukakuja ukanibetray? Mbona ukakuja ukanibetray? Why did you betray me?
Ungekuwa umefikiria kitambo, ungenigawia vitu za mamangu niishi peke yangu.
Nikugawie aje? Nikugawie aje? Mbona ukanibetray? Sasa umeniharibia nyumba yangu. Nitakaa bila bwana.
Nyumba yangu
Baby, I will live with you.
Nitakaa kama mtu,
I will live
yenye umejenga na pesa
wachana na mimi.
with you.
za mamangu.
Wachana na mimi, hapana. Wewe, I cannot talk to you. Mbona ukanibetray?
Hiyo kwanza, hiyo nyumba anashinda akisema ati nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yangu.
Listen, listen, listen.
Amejenga na pesa za mamangu. Huyo na bwanake ni maskini.
My mother alisema share yenye huyu atapata the least kidogo kabisa, kwa sababu ajui kumaintain mambo ya mali, ajui kumaintain mambo ya big shares.
Maskini. Hakuna.
Na and that is why mamangu I can trust kila kitu yote kwangu, kwa sababu she knows nothing about kuchunga mali, kumaintain mali. Ndo akaniambia nimulee huyu na nilee mtoto wake, na wakati atafikisha miaka kiwango fulani, kuna ile share mimi mwenyewe ndakuja nimkatie, unaona, nimkatie sasa, achie ati nimekataa nayo, nimkatie, but for now hapana, ajui kumaintain. Mtu anakuja kubehave hivi, anakuja kuibia watu mabwana, kuchukua bwana ya mtu. Huyu ni mtu anajielewa kweli? Unaona, hata sahi angekuwa sana hiyo share kubwa yenye anasema, angekuwa amefanyaje? Angekuwa amebehave aje? Si unaona sasa?
Yeah. So amewahi kuja akakwambia anataka umkatie share yake kwa sababu it seems like it's a very big issue to her.
Yes, na nikaita hata watu, hata relatives, nikawaelezea the same thing na wakaona it is really making sense, wakaona kitu yenye nasema ni ukweli.
She feels like okay.
Tukaenda hadi hata kwa chief, hata chief akasikiza hii mambo akaona yes, it is true, kwa sababu mi hakuna mahali nimekataa na share yake.
Yeah.
Share yake iko bado niko nayo, lakini kuna miaka kwanza nataka afike. Hata mamangu alisema kuna miaka anafaa afike ndo nikikuja kumgawia ile share at least atakuwa sasa anaweza jua atafanyaje. Sasa angeipata sasa hata mtoto hawezi somesha. I know her very well. Hawezi somesha. Yeah.
Na ndio maana umetake responsibility.
Yes, everything.
Yeye mwenyewe amerudi shule, mtoto wake ako shule na anaishi under your roof.
Yes. Yeah.
Now she's coming to disrespect you by taking your man and being together.
Yes, under my roof. Yes, of course. Yes, yeah.
So mzee, wewe unaona kitu ambayo inaendelea hapa?
Yes.
Lakini huyu msichana ako na makosa. Amekuwa akiniseduce, amekuwa akiniseduce.
Mama hivi.
Ananiletea chai akiwa amevaa vibaya. Anakaa vibaya.
Na kwa nini hukukataa? Kwa nini hukuniambia hiyo mambo?
Ngoja, nilikataa mara mingi sana.
Mbona hukuniambia hiyo mambo? Mbona hukuniambia hizo vitu?
Nimefanya sijafanya naye mara mingi. Ndio huyu pale.
Hukuniambia hizo vitu?
Si mara mingi, si tumekuwa tuki ngoja.
Leo unaenda, leo unaenda. Mbona hukuniambia hizo vitu hiyo wakati?
Wewe ni bibi yangu, over miaka 10 nimekuwa nikiishi na wewe.
Ah ah, hiyo iliisha, ishaisha.
Sijai kukosea.
Mimi I'm no longer your wife.
Kama dada yako angekuja kwa hii nyumba tungekosana.
Hapana, hapana.
Wewe unafaa uelewe hiyo. Dada yako ako na makosa pia. Angalia makosa ya dada yako.
Mbona ukakubali?
Mara ngapi tumeenda shuleni kusolve kesi zake?
Mbona ulikubali wewe?
Ngoja, nakuuliza mara ngapi tumeenda shuleni?
Kesi ni tofauti, hiyo ni mambo yake na kukua msomi.
Tumeenda, si ndio? Lakini tumeenda mara mingi, si ndio?
Na mbona ukakubali we mwenyewe?
Sikukubali, ni kuniseduce mama. Sijakataa baby.
So umekubali mumekuwa pamoja?
Lakini tujafanya mara mingi, mara moja tu. Hata hii
Hapana,
Mara moja tu.
ngoja.
hiyo tu mara moja ni kwenda sasa unaenda.
Anadanganya, anadanganya, anadanganya.
Sio mara moja.
Si mara moja, si mara moja.
Okay. Ni mara mingi.
Mingi.
Lakini hapana, hii mimba ya miezi 2 imetoka wapi? Mimi hata sikumbuki mara ya mwisho nilikuwa ni kitambo sana.
Okay.
So anataka kusema yeye ni tasa.
Hii mambo ya miezi 2.
Anataka kusema yeye ni tasa.
Aseme tu hapana, mimi ni Baba Teddy. Mimi ni Baba Teddy.
Stupid. Hata una haya ukisema ati sijui
Mimi ni Baba Teddy,
Father of the
nini nini nini.
sijakataa.
unborn. Wacha kushinda ukisema Teddy Teddy.
Ngoja.
Father of the unborn.
Ah ah, huyo si mtoto wangu, si.
Sahi anza kujiprepare. Anza kujiprepare venye sahi uta welcome the newborn baby shower.
Mimi nimekuwa huyu mara ya mwisho kukuwa na huyu ni over 4 months ago.
Anza kujiprepare.
Si ni ukweli, over 4 months ago tumekuwa pamoja.
Anza kujiprepare kulea mtoto na venye mtalea na yeye.
Si nilikwambia kitu inaleta shida wewe, nilikueleza. Nilikueleza.
Mi nawaacha, mi nawaachanisha.
So ngoja, ulimwambia italeta shida mkiendelea kulala pamoja?
Nilikueleza hii kitu inaleta shida. Lakini hapana, over 4 months sijalala na huyu mwanamke mimi.
Hakunielezea, hakunielezea, anaruka hii story.
So mimi mimba ya miezi 2, aseme tu ukweli, mimi
So wewe umekubali umekuwa na yeye, ulimwambia mkishikwa italeta shida, si ndio?
mara moja nishamkanya huyu.
So si ati kwa sababu mlikuwa mnataka kuacha, ni kwa sababu mnaweza shikwa.
Hapana, tulikuwa tushawacha kitambo, but anazidi kuniseduce kila siku nyumbani, havai vizuri, nikibaki kwa nyumba shida, mimi ananivuruta mpaka kwa rumu yake. Sasa ndafanya nini?
So yeye ndiye amekuwa akifanya kila kitu, wewe hata hujaparticipate, unajikuta tu.
Najipata tu niko hapo na sasa nashindwa ndaeleza nini.
Do you want to apologize to your wife kwa sababu umemuumiza?
Of course, yeah, I may want to still live with my wife.
Huh?
Yeah, this is my wife.
Okay.
Namwamini na muheshimu. Mi mambo hata kama sitaka angekuja kwa hii nyumba, si hatungekuwa na hii mambo yote.
Hakuna apology mi nakubali.
Hii mambo inaletwa na dada yake.
I'm not ready for any apology.
Yeah.
So long as evidence imepatikana.
Jaribu tushikanishe. Mimi sitaki bibi yangu aniwache.
Kenye saa hii, kenye saa hii nangoja is just a divorce. Alafu kwanza nifukuze sistangu aende kwenye ataenda, aende akatesekee huko. Huyu naye aende kwenye ataenda, ukitaka kwenda kuona ni sawa. I'm ready for anything cause ile kitu ile kuumia mi saa hii nimeumia, ile uchungu nimesikia, si ya, nisikize apology yoyote. Maybe some years to come but not now. Yeah.
Right now this is very painful for you.
Very painful, very painful. Yeah, your husband and your own sister. Very painful.
Kwa sababu kama huyu umemchukua hata kama mtoto wako kwanza.
Yes. Hata everything, hata panti ni mimi ununua, kila kitu yote. Ni mimi ununua, hata mafuta ujipaka ni mimi ununua.
Joyce, I told you this will bring me a lot of trouble.
Yes.
Yaani unamuempower mtu lakini anakuja kukuonyesha madharau kwako.
Now see.
Ndo hiyo, ndo hiyo. Saa hii ukienda kwa ile international school mtoto wake anasoma, sina deni. Sina deni, I assure you, sina deni. Yeah.
Okay.
I'm not ready for any apology for now.
Yeah. Okay.
Yeah.
Now let me ask Joy before kuja hapa Joy, simama hii side. Wewe, do you feel bad that you have disappointed your sister like this?
Yes, I feel and I'll just request kama anaweza feel tu like anipe tu chance ni anisikize tu. Anisikize tu ni venye mi by the way niko sorry.
Okay.
But mi na feel tu vibaya. Like mi hata sina kitu ya kusema. Na feel tu vibaya.
Okay, na sasa kumetokea na kitu ingine. Mzee, wewe unataka tukuunganishe na mke wako, si ni kweli?
Mimi nataka kukaa na mke wangu
Na unasema huyu msichana hujaonana na yeye for the last 4 months kwa sababu ulimulikanyana, si ndio?
over. Kweli hiyo.
Sasa na wewe kumekuwa na claims, umekuwa na watu wengine, kuna mambo unafanya huko nje, but you are still saying mimba ni ya huyu jamaa. Hata kama huyu jamaa hajui mimba ni yake kwa sababu hukumwambia uko na mimba, si ni kweli? We have your phone here. Nataka ufungue because we are going to go through this phone. Tuone unaongea na kina nani. Ma'am, nataka uketi hapa. Mzee, keti hapo kwa hiyo kiti. Vuruta hiyo kiti uketi. We are going to go through your phone tuone unaongea na kina nani. Because wewe ni kama you are bitter, you want to destroy your sister's home and we don't know why. Aya. Naona hapa hivi kuko na mtu anaitwa Teacher Patricia. I'm going through the call logs. Huyo ni nani? Teacher Patricia?
Ni mwalimu wetu.
Okay. Numbers haujasave, haujasave, haujasave. Kuko hapa na Kuzo Minnesota. Huyo ni kazini yenyu. Hayuko Kenya.
Ako.
Kwa nini umemsave Minnesota? Si wa majuu.
Ako tu within.
Okay. Haya. Na nitapitia messages zako nione unaongea na kina nani. Kuna Airtel, Safaricom, M-Pesa, tried calling. Messages hakuna mingi. Tutarudi kwa WhatsApp yako tuone unaongea na kina nani huku.
Wait kiasi.
Unatakaje?
Kiasi tu, then I'll give it back to you.
No, because now I have it, I have to go through it before you take it back, sawa? So, you will give us time so that we can go through this phone. Naona hapa hivi kuna mtu hujasave, unamtext, unamwambia morning. Anakwambia morning, anakuuliza ulishafika home, unamwambia eh, nishafika. Akakwambia sawa, but profile ni ya msichana, so I'll not go on that. Let me type something. So nione kama kuna mtu umeambia kuhusu pregnancy. Aya, nikiandika jina pregnant, kuna mtu hapa ambaye anaitwa Jeff. Inatokea. Jeff ni nani?
Ni rafiki.
Ni rafiki.
Rafiki yupi? Eleza vizuri rafiki.
Jeff anakutext hapa anasema, mi siko sure, si wewe ndo unasema you are pregnant. Tukimeet tutatest ndo tujue way forward. So Jeff ni nani? Before I go through your messages, naona kuna messages huku mnaongea na Jeff. Jeff ni nani kwa maisha yako?
Ni rafiki.
I'm going to read some of the chats that you have here with Jeff, okay? Jeff anakutext anakuambia, "Hi Han." Unamtext unamwambia, "Hi babe." Anakutext, "I hope leo after class utakam na mimi kwangu. Kumbuka juzi ulipromise." Ukamtext ukasema, "Okay, if I will make it naeza come." Jeff anakuambia, "Acha hizo be, unataka kuni heartbreak mapema aje? I just want us to spend a few hours together, alafu ndakusindi home." Ukamtext ukasema, "Okay, sawa, I promise nitakam." Jeff anakutext anakuambia, "Okay, ukimaliza practicals zako uningoje twende pamoja." Ukamwambia ni sawa. Okay? So Jeff ni nani according to this chat? Mnasoma na yeye? Eh?
Eh.
Eh. Mnasoma na yeye, ni rafiki yako?
Eh, ni rafiki.
Okay. Aya. Kuna hii conversations hapa where I've seen mambo na pregnancy. Jeff anakutext anakuambia, "Leo unakam chuo, I've not seen you since last week." Ukamtext ukasema, "Aki, I'm not feeling well na plus nimemiss periods." Jeff anakutext anakuuliza, "Uko msick ama?" Unamtext unamwambia, "Na feel tired, then natapika, niko na headache, like naumwa na mwili yote." Anakutext anakuuliza, "Wa, so hiyo ni missed periods ndo inafanya ufeel hivyo ama?" Unamtext unamwambia, "I even don't know Aki, ni kama niko na ball Jeff." Jeff anauliza, "Hey, uko serious? I thought sometimes dem anaweza miss periods. Also, si I thought tumekuwa tukicheza during your safe days." Unamtext unamwambia, "But wewe ndio unafaa kuniambia kama uli mess up ama nifanye test."
Joy, true.
Jeff akakutext akakwambia, "Mi siko sure, si wewe ndo unasema you are pregnant. Tukimeet tutatest ndo tujue way forward." Ukamwambia sawa, we will meet up, na yeye akakwambia cool. So why are you talking about pregnancy with Jeff?
Mi nilikuwa namwambia pregnancy ya huyu. Nilikuwa tu namwambia.
Na wewe na over 4 months mi sija have anything and you are 2 months pregnant. Kumaanisha Jeff mmekuwa mkispend time na yeye.
Hapana.
Tell the truth now. It's time now to say the truth because who is Jeff?
Hapana. Jeff ni rafiki yangu na usiniulize maswali.
In which way? In which way? In which way?
Kwani lazima ujue?
Rafiki paka mnacheza safe. Safe gani hii mnacheza?
Anakwambia tumekuwa tukicheza during your safe days.
Sikia, mnacheza nini hiyo? Kuna mechi yote inachezwanga safe kama si hiyo mambo nyingine? Tueleze ukweli.
It was just for fun.
For fun, then is the one who is responsible for pregnant.
Yani, you have Jeff at the same time you have my husband. Uko na Jeff na uko na my husband. And the way I've been so faithful to this man,
But my babe, wife, mimi sijakukosea, sister yako ndio mwenye makosa. Kama si yeye, hii maisha yetu ingekuwa sawa inaendelea.
I'm not listening. I'm not listening.
Si ulisema tumkaribishe My wife, you are still my wife and you will be my wife.
I'm not listening. Yani huyu uko na Jeff na uko na mzee wangu wote at the same time. Kwani wewe ni mtu aina gani? Mama alitulea hivyo? Hivyo ndo mama alitulea? Answer me.
Hapana.
So it means it's like You have changed to something different, which means nowadays is like, sijui nitumie jina gani. Kama uko huku, uko kule, uko kwa kina Jeff, uko kwa kina mzee wangu, sasa next unaenda ni wapi? Which means hata si mtu, hata si venye nilikuwa ninakuona, hata si mtu unaweza kaa karibu na watu, hata si mtu unaweza, hata sasa siwezi nikakuamini tena kwa nyumba yangu na kwa maisha yangu. Hata even in the society siwezi nikakuamini tena.
But sister, I'm sorry.
Ungekuwa unasemwa na Jeff peke yake bila mzee wangu, at least hiyo ingekuwa better. But now uko kwa Jeff, uko kwa mzee, which means huku kwote
Lakini let us go to reality. Mimba ni ya nani? Mimi ni mwenye mimba mimi? Sema ukweli.
Mimba ni yako.
Hapana. Jeff umekuwa naye lini mwisho? Juzi, si ndio?
Mimba ni yako.
Mkiambiana story ya Safe ni lini? Over 4 months tumekuwa pamoja na wewe. Why lie nayo? Usiseme tu ukweli mbele ya dada yako. Mimi dada yako nampenda, nataka bado kuishi na yeye. Sasa ukiharibu maneno unafikiria ndaenda wapi sasa mimi? Ndaanzia wapi?
We mwanaume mzima ungekuwa umeshakuwa na kwako, si pesa za mamangu mnatumia.
Eh? Hapa ni kwangu hapa, si dada yako. Unajua tulikutana naye lini? Unajua tumekaa naye miaka ngapi? Kabla hata mama yenyewe wagawe hizo mahari, tumekaa na dada yako.
Sister, hadi ni
we na we nyamaza. Ushakuwa na yeye, ushalala na yeye, sasa hivi ndo unajaribu kujifanya nini?
Lakini mimba si yangu, wakueleze mimba ni ya nani? Si anaongea, aseme mimba ni ya nani?
Ndo unajaribu sasa kujifanya nini ama kuongea nini?
Wewe mimba ni ya nani? Wacha kuharibu maneno bana.
sis, unaamini nani?
Ah ah.
Mi siwezi kudanganya.
Mimba ni ya nani?
Nyi wote you are two snakes.
You are my wife.
Si vile nilikuwa ninaona.
You are my wife. Kama sister yako angekuja,
Nilikubeba kama mtoto wangu mwenyewe, kama Teddy. Saa hii imenitoka kabisa.
kama ungemkaribisha tungekuwa na hii shida yote.
Sikujui unless labda Yesu ashuke kutoka juu mbinguni, ashuke akuja aniekelee msamaha ndo nipate kukusamea, but for now hiyo hapana.
Kama ungemkaribisha tungekuwa na hii shida yote.
Huyu naye nilimwamini kabisa kama mzee wangu, nikamwentrust. Hata the other day karibu hata mali yangu yote ni transfer kwa jina yake.
Aki sis.
Yes, although uzuri sijafanya kitu yote, imekuja kuharibika kama bado hiyo mambo hatukuwa tumemaliza kuiongea, imekuja kujileta.
Aki sis.
Mungu ananipenda.
So alikuwa anataka uweke mali under his name.
Yes. Yeah.
Lakini
Mali yenye mama yenyu
Akini
tumetoka mbali.
aliwaachia.
promise, alikuwa na karibu niiweke kweli, kwa sababu nimeishi kumwamini, nimemwamini kila kitu kutoka juu hadi chini. Hata sijaiamini kama anaweza ni cheat. Na sasa hata ilikuwa imebakia tu hivi, niweke kila kitu yangu yote kwake, kwa sababu I'm so faithful. Mi ni mtu wa kanisa, mi ni hata huko kanisani wamama wananiheshimu. Hata sasa wakisikia mambo kama hii, sijui watanionaje, sijui watafeel aje, I don't know the kind of aibu, sijui kama ndaama, sijui nitaama niende nchi gani nikakae huko. Kidonda sijui itapona mwaka gani.
Lakini hii mimba si yangu. Mimi niko sure mimi sijakosea.
But you also have to understand this is not your fault and you have nothing to do with this. Hii ni mambo ya hawa watu wawili ambao wameamua kukuwa disrespectful to you na wameamua kukufanya mabaya.
Inani affect. Imeni affect sana.
Ilhali wewe umewasaidia na umekuwa faithful to your man.
So ndo maana nimekuja hapa kwenu ndio nione naweza saidika aje, kwa sababu hiyo kitu imeniuma ile hata sijui, hata sijui.
Yeah. Now the first step tushafanya ambayo ni kuprove hawa watu wamekuwa pamoja na kuona kuwa huyu dadako kuna mambo ingine anaeneza huku kwenye shule. Si ni kweli? Kwa sababu ako na Jeff, amekuwa na mzee wako na wamekuwa na mahusiano.
Yes. Yes.
Lakini kongoja,
Yes.
Sasa mimba anaambia Jeff mimba ni yake.
ngoja.
Sasa yeye ndiye anajua mimba ni ya nani, kwa sababu you didn't tell this man you are pregnant for him, lakini umeambia Jeff.
Hebu sema mimba ni ya nani wewe? Hebu useme hiyo mimba saa hii leo leo.
Naona?
Useme hiyo mimba saa hii ni ya nani? Because you know the father. Lazima useme hiyo mimba ni ya nani kabla hujatoka kwa nyumba yangu. Sema hiyo mimba ni ya nani?
Si ni ya bwanako.
Sema hiyo mimba ni ya nani?
Wewe Joy, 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 Joy. You are making a big mistake.
Sema hiyo mimba ni ya nani?
Have you ever told me you are pregnant?
Sema hiyo mimba ni ya nani? We na we ngoja.
Ushawahi nieleza kwa mimba wewe?
Ngoja, wakati mlikuwa pamoja hakuna kitu ulikuwa unanibrief.
Dada yako amekuwa ni seduce kwa nyumba. Wewe unajua hiyo kweli?
Sema hiyo mimba ni ya nani?
Unajua hiyo?
Uliniambia?
Ushapitia CCTV za nyumba ukaona venye maisha yetu kwa nyumba inakuanga?
Uliniambia? Wakati nilikuuliza.
Upitiangi, unakuja jioni umechoka, asubuhi asubuhi mapema umetoka, nikikwambia niko off, wewe yuko off, nikiwa kazini uko off.
Wakati we nilikuuliza. The moment I asked you.
Ni ukweli ama ni uongo?
Wakati nilikuuliza wewe ulisema nini?
Ni ukweli ama ni uongo?
Kuna kitu uliniambia? Si uliniambia ni kazi, ho, sijui ni nini, ho, na chat kuhusu kazi, ho, sijui nimeomba ruhusa kuna place naenda. Kumbe ni huyu mjinga. Ulikuwa unakuja kubeba mnaenda kwenye mlikuwa mnaenda.
Mimi na bet usiku. Usiku si mimi nafanyanga betting. Simufanya betting.
Hata kwa nyumba yangu mwenyewe, hata una adabu, nyumba yangu mwenyewe, mali ya mama yangu.
Simufanya betting. Lakini hukuwahi niambia hii mali ni ya mamako. Si tunatafutanga ukiniambia hii mali umetoka chini ukiitafuta.
Haijalishi unafanyia hiyo vitu kwa nyumba, mali venye tunakaa.
Uliniambia mamako amekugawa mahari. Ushawahi niambia, ushanieleza mimi?
Sasa mzee, mimi kitu naona hapa wewe you want to blame everyone else apart from yourself. Na wewe pia you want to blame everyone else apart from yourself.
But
You are hurting this woman and you need to be honest with her. Na tushapata ukweli hata kama mnadanganya.
I'm honest, I'm honest, I'm honest.
Now what we are going to do, angels, I'm going to cut this here. Now mom, hatukuachili.
Kama kuna mambo ingine tunahitaji kuzungumza hapa, we are going to talk about it. Si ni kweli? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.